Kuweka kijiti katika masuala ya elimu ni kwamba maafisa wa polisi mjini Mombasa wanachunguza kisa cha moto ambao ulipelekea maghala mawili ya kuhifadhi mashine kama jenereta, fanicha na hata majokovu kuteketezwa. Mali ya mamilioni ya pesa inakadiriwa kuteketezwa huku tukio hilo likitajwa kama utepetevu wa wafanyabiashara katika kuhifadhi bidhaa zao. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Fatma Bugu na uketo wa taarifa hiyo.
Moto mkali ulizuka katika maghala ya kuhifadhi mashine za elektroniki na fanicha eneo hili la King'orani na kupelekea mali ya thamani kuteketea.
That godown had a lot of items that were not well kept. So therefore, our firefighters could not make an access, but they were now to fight from outside going in.
Kwa mujibu wa afisa mkuu wa moto kutoka kaunti ya Mombasa, Ibrahim Basafar, moto huo ulikuwa mkali mno kiasi cha kushindwa kudhibiti na kusababisha moto kusambaa. Pia upepo mkali unasemekana kuchangia kwa moto huo kusambaa zaidi. Asilimia 10 ya mali ndiyo iliyoopolewa.
So we had to ask for a backup from our brothers from that is Kenya Navy and Port Fire Services. They responded, but unfortunately, that fire also spread to the second warehouse.
Aidha, wafanyabiashara walinyooshewa kidole cha lawama kwa kutozingatia kanuni za kuendesha maghala.
So I'm also thinking of those workers today who will wake up in the morning to come and see they have no job. Why? Because of your ignorance. You cannot buy a fire extinguisher. You cannot call our officers to come and do an inspection and advise you. You are supposed to come and inspect and then we give you a report. But actually what we saw today is purely ignorance.
Hakuna aliyejeruhiwa ila maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.